Ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa zimepita hapa, nilikuletea story kuhusiana na rapper kutokea Maybach Music Boss Ross ambaye aliamua kutuonesha magari yote ya kifahari ambayo anayaona. Aliyatoa magari yake yote ya kifahari nje ya mansion ambayo ipo huko ATL na kisha kana tuonesha gari moja baada ya jingine na kuishia hapo. Pia akatuonesha baiskeli ambazo anazo pamoja na mapikipiki makubwa ambayo anayaown huyu rapper. Huwa ni kawaida sana kuona rappers kutokea state kujivunia vitu ambavyo wanavi-own, yani vitu vya kifahari, sijui ni mansions, utaona kama kuna maboti, sijui kama ana own private jet ama magari ya kifahari ama kitu chochote tu ambacho kinatumia gharama kubwa. Yani wao wanaona ni ufahari sana, hasa upande wa marapa wenye asili ya watu weusi zaidi. Ni ngumu sana kwa vitu kama hivi kumuona rapper Eminem akivifanya na rappers wengine ambao wana asili ya kizungu, so huwa inaaminika rapper mwenye asili ya Kiafrika huwa anafanya hivyo kama sehemu ya kuinspire watu ambao wana hustle kwamba mimi nimetoka from the scratch but till date nipo hapa na nina mafanikio makubwa sana, so hata wewe unaweza kukaza na kufikia hapa. And Ross upande wa kujivunia pia akahusu hapa. Sasa kupitia Insta story kuna hii video alishare ikimuonesha akiwa ndani ya gari na kutolea maelezo kwamba ana own magari ya kifahari 100, lakini licha kwamba ana magari hayo haruhusiwi kisheria kuendesha gari hata moja, kwani hana leseni ya udereva. Ross kwenye video hiyo alisikika akisema kwamba kwa sasa yupo kwenye hatua za mwisho kuhakikisha anapata leseni kwa ajili ya kuwa huru kuendesha magari yake hayo ambayo kwa sasa anaendeshwa na madereva wake ambao amewaajiri kwa hiyo shughuli. So na kuwekea hii clip video uone the way ambavyo huyu jamaa anatolea maelezo hiki kitu. Just imagine rapper Ross since way back na fame alionayo, mkwanja alionao, lakini hana driving license. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
You own 100 cars and don't have a driver's license. But more importantly, I'm filling out everything for my driver's license and they asked me, are you an organ donor? And you know what I said? Damn. If something was to happen to me and they looked inside of me and saw how good my heart was, don't let me die just to take my good heart.